FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Karibu mtazamaji wa FiziNews24 TV. FiziNews24 TV ni TV ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Baraka. Msikilizaji na mtazamaji wetu, nakukaribisha kuweza kufuata taarifa habari asubuhi ya leo. Msomaji wako ni mimi Safari Almasi Lemetinwa. Basi naomba unipe macho na uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa taarifa ya habari. Nasema karibu.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel.
Mpenzi mtazamaji, tuanzie habari yetu na Baraka, ambako Baraka ni mji ambao unapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu ya Kusini, ambako kitengo kinachohusika na usimamizi wa njia za maji RVF kimeweka taa kwenye kivuko cha Mshimbake ili kusaidia boti zinazotoka Burundi, Tanzania na hata Ubwari masaa za usiku kupata mwongozo na kuto kupotea. Sherehe za kuweka taa hiyo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo meya wa mji wa Baraka Jacques Mbochwa Hussein. Katika mazungumzo na meya wa mji wa Baraka Bwana Jacques Mbochwa Hussein amesema kushukuru kitengo hicho cha RVF kwa kuweka taa hiyo ambayo itasaidia boti pamoja na wavuvi kupata mwongozo mzuri, huku akitoa onyo kwa yule yoyote atakayeshikwa akiiba boti hiyo. Tumsikilize meya wa mji wa Baraka.
Ndio, kwanza natanguliza shukrani kwa RVF kuweza kuweka taa hii, sababu taa hii ni ya muhimu sana, ni ya lazima sana kwa sisi wana maji ambao tunatumia njia ya maji kama vile barabara yetu. Inasaidia wasafiri au vyombo vinavyosafiri juu ya maji kwa kuweza kujua wapi nao kwenda na wapi kwenye kupatikana ardhi, kwa sababu meli inapokuwa imefika pale rasini, ikiona ile signalisation ya rouge, inajua huku kuna ardhi, kuna udongo, nikienda huku tajigonga. Basi inapokuwa imeacha pale, inaona taa upande huu, inajua kule kuna bandari, nikienda kule nitaegesha. Na iwapo kama anaenda Uvira, anajua taa hii niweke mkono wa kushoto, nielekee hivi, nitafika Uvira, kwa sababu bila taa hii anaweza kafika pale na akaenda Burundi au akaenda tena Kalemie, au kama alikuwa akuja hapa anaweza kwenda nini Katenga, au anaweza kwenda kuegesha Lweba, au aidha anaweza kwenda hata kuegesha Nundu au Sanza, kwa sababu hii sinyale haiko. Na jambo hili ni jambo muhimu sana kwa wasafiri wa maji, kwa vyombo vya maji, kwa sababu hii Cap Breton iko cap ambayo inakwenda kusaidia wasafiri kuweza kujua hivi tumeingia katika kape hii, na anapojua anaingia kwenye kape na wapi kwenye anakokwenda, inakuwa busole ya la muhimu kwa kuweza kuwaambia ni kuwa vitu hivi vinafanyika kwa ajili ya faida ya umma ambayo ni interet public, na anayekwenda kufanya uharibifu wa vitu vinavyokuwa kwa ajili ya faida ya community au public lazima aadhibiwe na sheria na vyombo vya sheria, na tunaweza tukaomba kuwa ajue kama ni faida yake pia, naye asiweze kuwa anafanya uharibifu wa kiasi hiyo. D'ici là ville Baraka itapata lampadaire 1000 ambayo itaéclairer ville yote ya Baraka. Hata yale mawazo ya kufikiria ukamata taa hii uende italeta mwangaza kwake, yeye atapata mwangaza wa bure.
Hata hivyo, kiongozi wa kitengo husika na usimamizi wa njia za maji RVF tawi la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla, Bwana Katundu Gilbert amesema ni miaka mingi sana boti za kutoka katika maeneo ya Tanzania, Ubwari na Burundi hazikuwa napata mwongozo. Kupitia fursa hii zitakuwa napata mwongozo na kuegesha vizuri katika kivuko hicho cha Mshimbake. Tumsikilize.
Sababu ni tangu au moins 1964 wakati ya rébellion njo itala iliharibishwa, na kwa siku ya leo pamoja na effort yenu kwa kushindikiza RVF, leo tuko hapa ni kuprésenter kazi yenye gouvernement itupatiaka, mission itupatia, ni baremettre kazi ambayo mtupatia tufanye, njo tunaipatia leo hii tala tena tunaiwasha hapa Mshimbaki ni na ingine imewashwa pale Mizimu kwa ile rase pia.
Tala ya kama na hivi yote ilikuwa endommagée mwa ile mwaka moja, lakini kwa nguvu zenu ya gouvernement leo najua boti zilikuwa zinapotea hapa kwenda Katanga, nafasi zingine zitapotea tena, deja zitaingia bila tatizo. Ila tunaendelea kuwaomba tu kutunga mkono, sababu kazi ni nyingi ambazo zinastahili zifanyike ndani ya lake yetu Tanganyika, zaidi huku kwetu territoire ya Fizi na vile yetu ya Baraka. Ninajua tuko na polisi hapa, ndio maana tulialika polisi la Kisre, tulialika force navale ambao wanafanya sécurité ya mai kwa kuweza kulinda hii kitu. Unajua wakati unatosha hiki unaleta maafa ya watu wengi. Mtu atakuja anaweza kujigonga hapa, wala akenda fasi nyingine akajigonge juu ya wewe kubeba ile tala yenye itakufalia kitu. Mtu kama huyu inabidi vitengo ya serikali vimshughulikie kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tukiachana na habari za mji wa Baraka, tujielekeze huko Minova ambako Minova ni kijiji ambacho kinapatikana tarafani Kalehe, tukiwa katika jimbo la Kivu ya Kusini, ambako mtu mmoja amefariki dunia baada ya kuumwa na nyoka mchana wa siku ya 4 ya tariki 21 mwezi Agosti mwaka 2024 ndani ya usultani wa Buzi pa Minova tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Kwa jambo hilo, shirika la raia pa Minova limetoa mkono wa pole kwa familia iliyoachwa na mtu huyo. Kwake Sadiki Jiji ambaye ni mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi pa Minova ametoa hapa machache juu ya mkasa ulivyokuwa katika eneo hilo.
Kijana mmoja alikuwa ndani ya mji ameona nyoka, na wakati nyoka imekuwa ikijitembeza imekimbia ndani ya shimo, hapo hapo kijana huyo amekokota nyoka, na baada ya hapo kwa hasira kubwa nyoka imeweza kumuuma, naye ameshikwa na hasira na ameweza kuluma hiyo nyoka, baadaye ameweza kufariki. Ilikuwa ni ndani ya village ya Mulala mu groupement ya Buzi hapa kwenye territoire ya Kalehe.
Ili afikie kwenye hatua hiyo, je, alikuwa amejiaminia kimazinga? Haieleweki mtu kushika nyoka kiurahisi.
Ni kwamba yeye alijiaminia kuwa anaweza kushika nyoka kama vile anazoea kushika panya ndani ya shimo, ndipo nyoka imeweza kuingia rangi na imeweza kumuluma na amefariki. Yeye ni kijana, alikuwa bado kuoa mke, alikuwa célibataire. Kwa saa hizi maservices zote tulisha kuziarifu na wanajiandaa kwenda huko kutazama namna gani mtu anaweza kazikwe, sababu ni jambo ambalo limeacha huzuni kubwa ndani ya wakaaji wote wa Mulala ndani ya groupement ya Buzi. Nyoka pia naye aliweza kuwa na vijana na naye amekwisha kufariki tayari.
Mpenzi mtazamaji, tumalizie habari yetu na huko Goma katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ambako shirika la vijana wenye maono linaendelea na kukemea hali ya ukosefu wa usalama unaonekana kuongezeka siku baada ya siku ndani ya mji wa Goma jimboni Kivu ya Kaskazini. Darius, mkuu kiongozi wa muundo huo jimboni humo, ameomba kwa serikali la jimbo kuvalia njuga swala hilo. Ameyasema hayo ambako Bwana Muawe Darius ameonyesha kwa nini jambo lisilo la kukubaliwa watu wenye kuwa na vyombo vya usalama kaza wa kaza kuendelea kuripotiwa na usalama mdogo katika maeneo hayo. Darius Muhawe ameeleza hapa kwenye maiki ya FiziNews24.
Tunapoelekea katika jimbo la Kivu Kaskazini, ni hapa ambapo tunawarifu ya kuwa usalama mdogo unazidi kupiga fura, ambapo wakaaji wanazidi kuhofia maisha yao kwa sababu usiku hawajui kama utakucha. Ni mara na mara kufyatuliwa kwa masasi, hata watu kufariki. Tunapo kujulisha kuwa ni katika eneo za Katindo ambapo hakuwezi kukucha bila mtu kufariki, na pia tunapokuambia kuwa ni mji mzima ambapo hata wamekamata mashop na kuwa wale ambao wanafanya transaction de monnaie, hata wakusabote jinsi wanataka. Ni katika maeneo ambapo sisi tulikuwa tumezani ya kuwa serikali ingeweka mkazo ngufu katika mambo ya usalama eneo za Mugunga ambapo kuna kwa maelfu ya wakimbizi ya makempi, lakini jambo la kushangaza ni kama hata katika kempi kuna sikilikana mlio wa risasi mara, kwa sababu ni dimanche ambapo katika Kimashini kempi ambapo kumefyatuliwa risasi na kijana wa umri wa miaka 27 akafariki. Kama sisi vijana wenye vijana jimboni Kivu Kaskazini tunazidi kutoa mwito wetu kwa wakuu viongozi ili wapate Kufanya iwezekanavyo, kwa sababu wakazi wamekwisha kufuru roho zao na pia kutupa matumaini kwa sababu wameona kama jeshi halifanyi kitu. Tunapowaomba kufanya renforcement de capacité kwa sécurité, pia tunapoprofite kumshukuru mkurugenzi wa wazalendo General Gentil Tungane ambaye amekamilisha kibarua ambacho gavana ameandika cha kuwakataza wazalendo kuzagazaga katika mji wa Goma wanapokuwa na masilaha, pia wanapovaa mateni wasipokuwa hata na mafeuille de route. Hicho kitu gavana tunamshukuru. Pia tunaposhukuru, tunapoomba sasa kikuwe appliqué, wapate kuweka gari za sécurité zipate kuzunguka wale wazalendo, hata jeshi, wanajeshi wale wote ambao wanazaga katika mjini wanapopita kwenye mamoto, katika mapikipiki kila saa, hao wote wapate mara na mara kwa na wasimamisha na kuwaomba wanaenda wapi, wanakuwa na barua gani, vitambulisho gani, kwa sababu kama ni hivi itaonekana adui amevamia mji huu wa Goma.
Mtazamaji wa FiziNews24 TV, ni kwa maneno yake Odari Muawe ndipo tumefika mwisho wa habari yetu kwa siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao uliutegea sikio na kutupa macho mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari. Kumbuke kwamba FiziNews24 TV ambayo inapatikana mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji wa Baraka. Aliyekuletea taarifa hii ni mimi Safari Alimas Lemetinwa, na kuaga na nakuomba tu usikose kulike, kusubscribe, kushare na ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu na matukio yetu kila wakati. Bye bye.
FiziNews 24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.